Young Africans watavaana na Al Ahly ambao ndio wenyeji, mechi ikipigwa Burj Al Arab, moja kati ya viwanja ambavyo barani Afrika hapa vinajulikana kama uwanja wa kifo, uwanja ambao timu nyingi za Misri zikipeleka mechi zao kaskazini mwa Misri pale Burj Al Arab Alexandria, huwa wanaamini ndio sehemu ya kupatia matokeo, yani yale mengi ambayo mengine hayawezekani kwingineko kote huko, basi wanaenda pale Burj Al Arab kama sehemu ya kuweka mambo sawasawa.
Naam.
Mechi inapigwa pale Al Ahly dhidi ya Young Africans. Hii ni tafsiri kuwa Ahly wamepata mchecheto na Yanga jinsi ambavyo wameiona, lakini bila kuondoa uhalisia kuwa sasa wanapitia kipindi ambacho sio kizuri sana Al Ahly pia.
Ya, kwanza lazima tukubaliane kwamba Ahly kutoka kwenye kile alichokuwa nacho kwenye misimu kadhaa amepungua kidogo. Yaani sasa hivi hata ukienda kucheza na Ahly unauliza ni mshambuliaji gani ambaye inastahili kumuogopa. Kwa hiyo kwenye ile level au kwenye ile standard ambayo walikuwa wameiset mwanzoni, wao wenyewe wamepungua. Kwa hiyo sasa wanaanza kutumia the psychological part of football kuweza kutengeneza mazingira ya kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri uwanja always unajua siku zote hauchezi, ila uwanja unachezewa. So unaweza ukawa una imani juu ya uwanja, lakini kama haupo vizuri, matokeo hayawezi kuwa upande wako. Nafikiri mara kadhaa Simba amefungwa akiwa kwa Mkapa na anaamini siku zote kwamba Mkapa ni sehemu ambayo ni machinjio kwake. Alikuja Raja akashinda 3-0 kwa Mkapa. Lakini pia hata uwanja huo huo nadhani Zamalek aisha kutolewa na Simba kwenye uwanja ule ule ambao anaenda kucheza Yanga. Kwa hiyo kuna wakati ambao uwanja au imani fulani, kiatu inaweza kawa ni namba fulani ya jezi. Hivi ni vitu ambavyo havina ushahidi wa kisayansi kwamba vinaweza vikaamua mchezo, lakini vinaenda kuathiri mtu kisaikolojia zaidi. Kwa hiyo ni kama mind game kwamba uwanja fulani ukija hautoki, lakini unaweza ukaenda na ukatoka. Siamini kama kuna kiwanja ambacho hiyo timu, yani kiwanja ambacho kuna timu ikiingia kwenye huo uwanja yenyewe haijai kupoteza. Lazima tu kuna siku itapoteza kwenye hicho kiwanja, kwa sababu kiwanja hakichezi mchezo.
Lakini unafikiri itakuwa ni mechi ya namna gani katika kipindi ambacho Ahly wanaonekana hawako sawa sawa, Young Africans hawakuwa sawa by the way, lakini wameanza kuonekana wanajipata sasa, kwa maana aina ya kucheza, baadhi ya nyota ambao wamewaingiza wanaonekana kuanza kukamilisha mpango kazi wa Pedro Gonçalves ambaye anaonekana mambo mengi yanaanza kwenda vizuri. Itakuwa mechi ya namna gani kwa mtazamo wako?
Hii ni mechi ambayo udhaifu wa Yanga ndio udhaifu wa Ahly na ubora wa Yanga ndio ubora wa Ahly. Kwa hiyo ni mechi ambayo safu ya ulinzi ya Yanga ambayo ndio bora zaidi kwenye mashindano ya CAF Champions League msimu huu, wakiwa na clean sheet mbili, wao pamoja na Pyramids ndio timu ambazo hazijaruhusu mabao pekee. Nakutana dhidi ya timu bora kiushambuliaji. Nazungumzia Ahly ambayo imefunga mabao 5 pamoja na Pyramids ambao pia na wao wamefunga mabao 5. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni safu bora ya ushambuliaji wa Ahly dhidi ya safu bora ya ulinzi wa Yanga. Lakini pia Ahly kwa status yake ameruhusu mabao mawili, maana yake wastani wa goli moja kila mchezo, dhidi ya Yanga ambao hawajaruhusu bao lolote kwenye michezo yote miwili. Maana yake defense ya Ahly imekuwa ikisheki, lakini inakutana pia na ushambuliaji wa Yanga ambao wao wenyewe pia wamefunga bao moja tu peke yake na hawaonekani kwamba wana matarajio ya kutumia nafasi nyingi, kwa sababu ukienda kuangalia pia takwimu vizuri, Yanga ndio timu iliyopiga mashuti mengi yaliyolenga goli, mashuti 12 kwenye michezo miwili, wastani wa mashuti 6 kwenye kila mchezo, lakini wamefunga bao moja. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kabisa pia ushambuliaji butu wa Yanga unaenda kukutana na defense ambayo pia ni laini ya Ahly. Lakini pia hiyo ndio inakupa kwa nini Yanga wameenda kufocus kwenye kuwekeza kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu tatizo lao lilikuwa ni conversion rate. Huwezi kuwa umepiga mashuti yaliyolenga lango 12 alafu umefunga bao moja, wakati Ahly yeye amepiga mashuti 8 amefunga mabao 5. Manake kuna utofauti sasa wa kiwango cha ufanisi kwenye kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa, lakini pia kuna ufanisi wa washambuliaji wa Yanga kwenye kuweka mpira kwenye neti. Kwa hiyo nafikiri hilo ndio limekuwa tatizo kubwa. Kwa hiyo ushambuliaji butu wa Yanga unakutana na defense laini ya Ahly, lakini ushambuliaji imara wa Ahly unakutana na beki line bora ya Yanga.
Kwa nafikiri huo ndio mchezo ambao unatazamwa katika design hiyo.